Na hali ya simanzi ilitanda katika soko la Shunyalu, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya mfanyabiashara mmoja wa kike kujitoa uhai ndani ya duka lake, huku ikidaiwa kuwa ni baada ya kushiriki mchezo wa kuendesha ndege almaarufu Aviator na kupoteza kiwango kikubwa cha pesa, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Isaac Wafula.
Anjeri, mwanamke mwenye umri wa miaka 42, anadaiwa kushiriki mchezo wa kamari wa kuendesha ndege almaarufu Aviator. Wakazi wa soko hilo la Shunyalu wanadai jana jioni marehemu alionekana akielekeza mawazo yake kwenye simu huku akiwahudumia wateja.
Huyu mama alikuwa akifanya betting. Hii ndege ya kuwa kwa simu imepotea na pesa zake karibu shilingi 60,000, ndiposa akanyamaza na mambo kama hayo yakamfikisha mahali ambapo amefika.
Hata hivyo, wanadai kuna uwezekano kuwa marehemu alitumia pesa za biashara ambazo mumeo humtumia ili kupiga jeki biashara hiyo.
Ukiwa na shida kama hii usiweke moyoni, bali share na mtu at least msaidiane ndio maisha iendelee.
Hapo awali, kulingana na wakazi hawa, mwenda zake alionekana kuwa mchangamfu na mwingi wa furaha, hivyo kutozua hali yoyote ya kuwa na tukio la kujitoa uhai.
Hata Mama Samia akuonesako jana anaweza kufa. Tumeshinda tu Mama Samia vizuri, tumeongea tu vizuri. Mimi nimekaa hapa kwa duka, nimeenda nakaa kwa duka tena tunaongea tu habari ya biashara.
Chifu wa kata ya Kambiri aidha amewahimiza wananchi kutofanya maamuzi ya haraka wanapokumbwa na changamoto za kimaisha.
Ni kama bwana alitoka alienda safari. Sasa bibi alibaki kwa duka na kijana yake. So imesemekana ya kwamba usiku tu kuanzia saa 8 hivyo kufikia asubuhi ndio amechinyonga. Hatujajua haswa shida ilikuwa nini, lakini bado tunangojea uchunguzi iendelee.
Isaac Wafula, NTV.